Hii ni Simamia TV na Simamia.com na kipindi ni Simamia Tamu, na katika siku ya leo tuko katika soko la Kanazi wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Tunaenda kuzungumza na raia wafanyabiashara ambao wako hapa, na kama unavyojua nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle G, lakini tuko na Auntie Julie ambaye ndo atakuwa akichukua mazagazaga katika soko hili hapa. Twende. Hapa kuna matunda yanauzwa, lakini pia Auntie Julie naona anataka kujichagulia. Unataka matunda gani?
Nataka matunda ya kienyeji lakini muuzaji simuoni.
Muuzaji hakuna. Anayeuza hapa yuko wapi? Hapa unauzaje?
Matunda 500.
500. Hivi haya yanaitwaje?
Tunda passion.
Passion.
Haya
Unataka shilingi ngapi? Mwambie 500.
kienyeji. Haya kienyeji unauzaje?
Kienyeji 500.
Okay, naomba matunda ya kienyeji lakini nipatie na mfuko.
Na mfuko unao?
Hamna mfuko, anauza shilingi 500.
Si unamchukulia au?
Nikakuchukulia.
Haya.
Auntie Julie.
Okay.
Naona hapa unachagua matunda. Anauza 500. Mimi sijai kujuaga kama kuna matunda ya kienyeji, yani passion hiyo ya kienyeji na nyingine ya nini? Hebu tuambie.
Yaani haya matunda makubwa unayoyaona ni matunda ya kisasa ambayo ndo matunda yapo maarufu kwa jina la passion. Lakini haya ni matunda asilia, haya madogo ni matunda asilia ambayo ni ya kienyeji, yanaota sehemu yoyote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba haya matunda passion yana ladha yake na haya matunda ya kienyeji pia yana ladha yake. Kwa hiyo ukikuta mtu anakuambia anataka tunda passion, anakuwa anamaanisha yale matunda makubwa, lakini akikwambia matunda ya kienyeji anamaanisha matunda haya hapa ambayo yana ladha asilia, naweza nikasema.
Utofauti wake ukoje?
Tofauti yake ni ladha, kwa sababu mimi nimezoea haya matunda yote nayafahamu, lakini ladha ya haya matunda madogo ni ladha ambayo ni asilia, ni matamu zaidi, yana sukari zaidi kuzidi yale. Mara nyingi yanakuwa na uchachu, unaweza ukabahatisha matamu, lakini mara nyingi yanakuwa na uchachu kwa sababu yanaoteshwa na vitu vingine kama hivyo.
Parachichi shilingi ngapi?
Mia mia.
Mia mia moja ndo unauza 100. Mbona kama zinaonekana zina rangi ya tofauti na parachichi tulizozizoea sisi? Hizi ni parachichi za aina gani?
Za kienyeji ndo rangi yake.
Parachichi za kienyeji. Unataka kutuambia kwamba upandaji na uvunaji uko tofauti na zile parachichi nyingine tulizozizoea masokoni?
Hamna, ni kawaida tu.
Unaitwa nani kwani?
Naitwa Kasrida Simon.
Hivi ni changamoto gani ambazo pengine huu unazipitia unapokuwa unafanya biashara zako hapa sokoni Kanazi?
Labda kama watoza ushuru wakija wakakunja vitu kabla sijapata hela. Hiyo
Na huwa mnatoa shilingi ngapi sasa?
Shilingi 500.
500. Kwa maana hiyo kila siku ya Jumanne unapokuja hapa sokoni unakuwa umeshaandaa 500 kwa ajili ya ushuru.
Ndio.
Tumezoea huwa kuna vitambulisho vya mjasiriamali ambavyo unalipa 20,000 kwa mwaka. Unacho?
Hapana, sina.
Kwa nini hujakipata?
Sijapata uwezo wa kukilipia.
Huoni kutoa 500 500 kila wiki pengine inakuwa kubwa zaidi kuliko ungetoa 20,000 kwa mwaka afu kawa huru kufanya biashara?
Inakuwa kubwa, lakini ndio hivyo, waga sina uwezo wa kulipia hiyo 20,000 kwa sababu mtaji wenyewe nao wa 20,000.
Kwa maana hiyo 20,000 kuipata ili ulipie unakuwa umekata mtaji. Kero nyingine labda ambayo unaipitia hapa sokoni?
Hamna kero nyingine.
Okay, basi endelea kumpa utamu kipindi cha Simamia Tamu. Dadangu naamini anachukua hapa anavyovihitaji, wakati huo nikiendelea kuzungumza na raia ambao wanapatikana hapa. Aha, naona kuna mikungu ya ndizi hapa. Bro, habari yako?
Sio za kwangu.
Nani anauza hapa? Wewe ndio unauza brother?
Hamna, sio mimi.
Anayeuza yuko wapi? Eti habari. Unaitwa nani?
Amina Nasoro.
Unaitwa Amina Nasoro?
Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara hapa sokoni Kanazi?
Nimekuja saa hizi tu.
Umekuja?
Leo.
Kununua au kuuza?
Kuuza.
Kuuza. Kwa nini umechagua kuja kuuza katika soko hili na sio kuuza sehemu nyingine?
Kwa vile ni karibu.
Wewe unaishi wapi?
Kabalenzi.
Na pengine tangu umefika hapa sokoni kuna changamoto yoyote ambayo unaona inakuwa changamoto kwako? Kila kitu kiko sawa?
Eh.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara, na kama unavyofahamu kipindi ni Simamia Tamu, kipindi ambacho tunakuwa tunapata kuzungumza na watu ambao wanafanya biashara katika maeneo tofauti tofauti au watu ambao wanakuwa wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza na raia wengine ambao wanapatikana huku.
Tunaendelea kuzungumza na raia, lakini pia tukichukua bidhaa kwao, tukataka kuzungumza nao na kujua pengine ni changamoto gani wanapitia na mambo kadha wa kadha. Baba, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Omari.
Hii ni Simamia TV na kipindi kinaitwa Simamia Tamu, na kipindi hiki mara nyingi tunaingia kwenye sehemu ambapo watu wanafanya shughuli zao, tunawaungisha kwa kununua bidhaa zao na vitu vingine kama hivyo, lakini tunataka kufahamu labda pengine kama kuna changamoto ambazo huwa mnazipitia kwenye biashara zenu.
Changamoto tunayoipitia biashara sasa hivi haiendi kwa sababu masoko sasa hivi ni mengi. Mfano kama wilaya ya Ngara tuna masoko mengi, ndio changamoto tulionayo.
Hamna changamoto nyingine labda ya kimazingira?
Kimazingira, mazingira yenyewe hayaridhishi, mazingira ni machafu. Mfano kama hili soko tunalipa ushuru, tunapolipa ushuru masoko yenyewe ni machafu. Sijui hiyo pesa inaenda wapi, inafanya kazi gani?
Na ushuru mnalipa kama shilingi ngapi sasa?
Ushuru tunalipa 1000 kila gulio.
Kwa maana hiyo kila Jumanne unapokuwa hapa Kanazi unalipa shilingi 1000.
1000 nalipa shilingi 1000 kila gulio.
Na pengine kunakuwa kuna mrejesho labda wa mapato na matumizi kwa mwezi au kwa mwaka?
Mapato na matumizi siwezi kuyajua kwa sababu mimi ninapofanya biashara hii ndogo ndogo siwezi kujua mapato na matumizi.
Una neno gani sasa kwa serikali ili pengine labda kuboresha kile ambacho nadhani kwako ni kero?
Serikali tulikuwa tunaiomba ili tuboreshe masoko yawe mazuri, halafu sisi tuna mitaji midogo midogo, serikali kama inaweza kutukopesha mitaji ambayo haina riba itukopeshe mtaji.
Hivi na muda gani ukiwa unafanya hii shughuli?
Hii biashara nimeanza mwaka 94.
Umri wa mtu? Yaani huyo ni mtu mzima mpaka sasa hivi ameshaoa kabisa.
Ndio.
Na pengine sasa upatikanaji wa bidhaa zenu hizi za vitunguu kwa Ngara, mnalima wenyewe au kuna mahali mnachukua?
Kwa wilaya ya Ngara tena ardhi ni nzuri na tuna misimu miwili ya mvua. Mfano kama mimi ni mkulima wa kitunguu na mbegu hapa nauza mbegu za vitunguu. Msimu sasa hivi tunaelekea msimu tunalima mbegu za vitunguu.
Hivi ni maeneo gani hasa ambayo labda kama mtu anahitaji kulima vitunguu kwa hapa Ngara, mazingira ambayo yanasapoti kilimo cha aina hii ni mazingira kama mazingira gani?
Mazingira kwa wilaya ya Ngara, mazingira yote yanafaa kulima kitunguu kwa sababu udongo unaridhisha, ni udongo mzuri.
Na pengine labda kwa kumalizia, nje ya hapa sokoni, kwa vitu labda vya kule mtaani, ni jambo gani ambalo pengine unatamani kulifikisha kwa serikali?
Jambo la kwanza sasa hivi sisi wakulima mbolea imepanda bei. Hapo tulikuwa tunahitaji serikali itupunguzie mbolea ili wakulima wajikamue kiuchumi na serikali ili ipate mapato.
Na pengine sasa upatikanaji wa pembejeo labda kwa wilaya yenu hii ya Ngara ukoje?
Kwa wilaya ya Ngara pembejeo ni shida. Ukienda kununua bidhaa kwa pembejeo unakuta pembejeo zina bei kubwa kwa sababu ya usafiri. Hapa tuna changamoto kwa sababu hata serikali yenyewe haina pembejeo ya kuwauzia wananchi ili wapate kuendeleza hii wilaya.
Tunaelezwa kuwa kwamba wakazi wa Ngara ni watu ambao mnalima kilimo cha kizamani na ambacho hakifati utaalamu, yani kwa maana kwamba ushauri wa kitaalamu hamuuzingatii sana, bali mmebakia kwenye ule ukulima wa zamani ambao walikuwa wakitumia babu zetu, ambao umepelekea labda pengine baadhi ya wakulima kuto kuvuna mazao mazuri. Hili ni la ukweli?
Ni ukweli, kwa sababu hapa hakuna wataalamu wakuja kuhimiza wakulima ili walime kilimo cha utaalamu. Wanalima kilimo msitu kwa sababu wataalamu hata kama wapo hawajaja kutuelimisha ili tulime kilimo cha utaalamu. Tunalima kilimo msitu.
Kwa mtu analima tu anavyojisikia, hafuati zile taratibu za wataalamu.
Ndio.
Una neno gani sasa kwa wakulima ambao hawazingatii hilo? Kwa sababu kuna wataalamu wapo, kuna maduka ya pembejeo kama dawa za kilimo au Tuseme mazao yote yanayohusiana na masuala ya kilimo na ufugaji wapo kwenye maduka, lakini wakulima pia hawafuati ili kuomba ushauri kwao, au labda pengine kuna ugumu na gharama pengine.
Gharama zipo, unamwambia nitembelee shambani. Mfano kama mimi ni mkulima, unamwambia mtaalamu akutembelee shambani akupe ushauri, anakwambia lipia nauli, lipia gharama ili aje kwako. Ndio changamoto tulionayo kwa wilaya ya Ngara, na hatuwezi tukajiendeleza kwa sababu ule hujapata mtaalamu aje akufundishe au angalie kama udongo unafaa au haufai. Tunalima tu hivyo hivyo, wataalamu hawaji.
Kwa hiyo gharama imechangia kiwango kikubwa sana watu wasifate wataalamu ili wawashauri kulima kilimo kilicho bora.
Anakwambia nunua mafuta, mfano ana pikipiki, nunua mafuta ya kuweka kwenye pikipiki ili apate usafiri. Sasa we mkulima kuja kumnunulia mafuta na wakati wewe ni mkulima na yeye amesoma, ili akufundishe na wewe upate utaalamu na kuendeleza wilaya, hawezi kuja bila kugharimia.
Simamia TV tunaendelea kufanya mahemezi kipindi Simamia Tamu, tunakuwa tunazungumza pia na watu ambao wanafanya biashara zao na tunawaungisha kwa kununua. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Scholastica Fidel.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkirehe.
Mkilehe?
Kijiji cha Mkirehe.
Hivi kuna Mkalehe na Mkilehe?
Mkalehe ni huku.
Sema nilikuwa sijui. Umenifungua akili. Una muda gani ukiwa unafanya biashara katika hili soko?
Mimi na miaka kama 20.
Miaka 20, umri wa mtu mzima. Hivi ni changamoto gani ambazo unazipitia pengine ukiwa unafanya biashara zako hizi?
Mimi hii heri inanisaidia sana kutunza watoto.
Unataka kutuambia kwamba unaendesha maisha yako, unasomesha na kufanya maendeleo mengine kupitia shughuli hii?
Mtoto wangu anasomea Murugwanza sekondari, hata tasafu sijapewa, lakini nimemsaidia sana mtoto, ameenda shule.
Kwa wakati mwingine unategemea tasafu wakikupatia?
Hamna, hawanipi, walininyima na wakati baba mume wangu alifariki.
Pole sana. Kwa sasa hivi wewe ni mama ambaye pia ni kama mama lakini pia upande mwingine ni baba, unahakikisha watoto.
Nimepata na mume mwingine, nimefunga na ndoa juzi. Nimekamilisha ndoa. Ndiye anasaidia watoto.
Lakini pia kazi hii pia inakusaidia
sana, yani sana.
Na pengine changamoto sasa ambazo unazipitia unapokuwa unafanya biashara hapa sokoni ni kama changamoto zipi?
Hamna changamoto.
Kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa.
Hivi katika swala la ushuru huwa mnafanyaje?
Ushuru sasa hivi naona hatutoi ushuru.
Hatutoi.
1000 kwa 500.
Hivi ni jambo gani pengine ambalo unatamani kulifikisha kwa serikali ambalo pengine hujapata nafasi ya kuzungumza na serikali?
Labda wanisaidie kuna haya, wanisaidie kwenye mpango wa TASAF, wamuingize mtoto wangu. Ndio.
Ili aweze kusomeshwa au
wewe wanampa msaada. Yaani wamuingize kwenye mpango wa TASAF katika kijiji cha Mkirehe.
Okay. Na pengine sasa hizi bidhaa unalima mwenyewe au unanunua kwa watu?
Karoti ndizo nimenunua, vingine vyote kama hoho nyumbani tunazo kama eka 2.
Eka 2.
Za hoho nazipeleka Buhororo.
Hivi unataka kutuambia hizi hoho na hizi wanaita nyanya chungu sio? Kwa huku Ngara zinastawi sana.
Sana zinastawi.
Hivi huwa zinachukua muda gani unapokuwa umepanda ili sasa uvune na uanze kuuza?
Karoti sasa hivi nataka kuanza kupanda. Zinamaliza miezi 4 karoti.
Na ambayo umefuatilia kipindi cha Simamia Tamu kutokea hapa katika soko la Kanazi wilayani Ngara mkoani Kagera, ndio hivyo ambavyo tunafunga na tunaondoka kutokea hapa, na naamini kwamba umesikia yale ambayo yamezungumzwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapatikana katika soko hili. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com kwa ajili ya habari nyingi sana na kemkem ambazo zinapatikana hapa.